Serikali imejipanga kurudisha miundombinu yote ya barabara, na kwa bahati nzuri hapa TANROADS walishafika, wameangalia hii hali, na waziri wa ujenzi amekuja kutoa taarifa kwangu na mbunge mwenzangu wa Kilwa Kusini kwamba TANROADS wanaendelea na uhakiki wa namna watakavyorejesha miundombinu hii, lakini utekelezaji wa madaraja, barabara zote nchini tumekubaliana ndani ya serikali, na hili tunaendelea kuwahamasisha wananchi kuendelea kuwa watulivu, kwa sababu taarifa za hali ya hewa bado wanasema mvua zinaendelea kunyesha. Tunasubiri bado taarifa za hali ya hewa za kutuambia na kutuhakikishia kwamba sasa mvua zimeisha, ili tathmini ifanywe kwenye barabara zote za vijijini zinazounganisha kata na kata, kata na wilaya, lakini barabara kuu ikiwemo na hii ya TANROADS inayotoka Ruangwa kwenda Kiranjeranje na kuunganisha huko mbele. Baada ya kufanya tathmini, serikali itatoa fedha na kutangaza zabuni za ujenzi wa njia zenyewe pamoja na madaraja, makaravati na maeneo yote yanayohitaji kurejeshwa katika hali yake ya kawaida. Huu ni mradi mkubwa, miongoni mwa miradi mikubwa ambayo nakwenda kuisimamia ndani ya serikali, lakini kama mbunge nakwenda kuiomba serikali iwekeze zaidi, ni pamoja na ujenzi wa daraja hili refu kama ambavyo eneo hili linaonekana. Na wananchi wote mlioko hapa, mliotoka Kilwa, lakini mliotoka huku na Mbilanje, niendelee kuwasihi kwa watulivu na mjenge imani na serikali yenu. Mheshimiwa Rais katika mipango yake, na uhakika daraja litafanya kazi.